Jifunga.
Twende.
Hivyo yuwaje kwa Simioni Petro,
Alipofika kwa Simoni Petro haka
huyo akamwambia, "Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?"
lili Twende.
Yesu akajibu akamwambia, "Nifanyalo wewe hujui sasa,
Nini? Kile ninafanya haujui, Simoni Petro. Twende.
lakini utalifahamu baadaye."
Soma.
Petro akamwambia, "Wewe hunitawadhi miguu kamwe."
Nini? Wewe hautanitawadha miguu kamwe. Sikia, Petro anaambia Kristo ya kwamba wewe hautanitawadha miguu kamwe. Yesu akajibu akamwambia nini?
Yesu akamwambia, "Kama nisipokutawadha miguu, hauna shirika nami."
Ndiyo, hauna Mtu yoyote ambaye hatawadhi miguu hana shirika na Yesu. Unaweza imba kwa makanisa ati umeokoka, Yesu ni Bwana, lakini haujatawadha miguu, hauna shirika na Kristo. Kwa hivyo Pasaka kabla ya kuliwa kwanza, tunaanza na kutawadha miguu. Lazima watu watawadhane miguu. Yesu akamtawadha Petro miguu, maana Petro anashangaa, wewe Yesu ndiyo mwalimu wetu, kwa nini wewe ututawadhe miguu? Maana sisi ndio tunapaswa kutawadha miguu. Maandiko inaendelea ikisema nini?
Maandiko inasema, Simioni Petro akamwambia, "Bwana, si miguu yangu tu, na mikono yangu pia na kichwa."
Ndiyo. Hata Angalia, Waislamu wakachukua hii. Ye Petro anaambia Yesu, si miguu peke yake, ulitawadhe mikono na kichwa. Waislamu wakachukua hiyo, leo wanatawadha mikono na kichwa. Lakini Yesu aliambia nini Petro? Endelea kusoma.
Yesu akamwambia Petro, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ya kutawadha miguu, bali yusafi mwili wote.
Aliye hana ila Aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu. Yani aliyebatizwa hana haja ila kutawadha miguu. Yani Petro anaambia Kristo, si miguu peke yake. Yesu anashangaa tena, Petro, unataka unifundishe? Maandiko inaendelea ikisema nini?
Inaendelea kusema, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Ndiyo. Lakini mumekuwa safi, lakini si nyote. Anasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu Yuda Iskariote alikuwa pale. Ni kweli kwa watu wa Mungu si wote wasafi. Ndio unaona tunatawadha miguu kwa sababu gani? Hakuna mtu anaishi bila kutenda dhambi. Ndio unaona badala ya kushinda ukibatizwa unatawadha miguu. Ndiye anamwambia nyinyi ni safi, lakini si wote. Lazima mtawadhane miguu. Maana ya kutawadha miguu ni unyenyekevu. Wakristo wananyenyekeana, Wakristo hawajiinui. Tabia ya kujiinua ni ya shetani. Tabia ya Wakristo ni kunyenyekea. Ukiona Mkristo anajiinua, jua huyu na Mungu ako mbali, waonani hata hawakaribiani hata. Yaani mtu na kiburi yake hapo kona Mungu hawayuko. Ndiyo Yesu anawaambia mimi natawadha na watawadha nyinyi. Sasa hiyo ni kunyenyekea ya kwamba hawe amesoma ama hajasoma, tunatawadhana miguu. Kuna wale ikifika kutawadhana wanachaguana, ati kama wewe ni profesa unachagua profesa mwingine. Hakuna kitu unafanya hapo, wewe ni jambazi wa kawaida tu. Ati ndio unaona kuna hata makanisa ambaye Pasaka ni viongozi wanakula peke yao, washiriki hawakuli Pasaka. Ama Pasaka viongozi wanapewa sakramenti nani, washiriki, alafu viongozi ndio wanakunywa divai. Yesu anafundisha ya kwamba kwa Ukristo, maana alisikia kulikuwa na vita kati ya Wakristo, ya kati ya wanafunzi. Mwingine anakuja anaambia Yesu ati watoto wangu, ninaomba watoto wangu mmoja akae mkono wako wa kuume, mwingine wa kushoto. Yaani huyu ameona watoto wake ndio wa maana, eh? Watoto wa wengine si wa maana. Ndiyo Yesu anawaambia Petro, lazima mimi nikutawadhe. Si uteremke na andiko.
Andiko linaendelea kusema, kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote safi.
Ndio. Twende.
Biblia inaendelea mstari wa 12, basi alipokwisha kuwatawadha miguu
Inasema alipokwisha kuwatawadha miguu,
na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea?
alifanya nini? Nini? Muna ile mumeelewa na haya nimewatendea? Wakasema
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo ilivyo.
ndiyo. Mwafanya. Soma. Endelea.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
La nawa ndiyo. Nini? Nyinyi si ujitawadhe. Anawaambia kabla ya Pasaka, hatua ya kwanza ni kutawadhana miguu. Sharti tutawadhane miguu sisi kwa sisi. Naamini watu wanasikiza. Kama wewe unaenda kanisa na hujawahi tawadhana miguu, hakuna kitu unafanya. Kabla ya Pasaka tunaanza kutawadhana miguu sisi kwa sisi. Baada ya kutawadhana miguu ndio tunakuja kwa meza ya Bwana. Wakorintho wa kwanza 11 aya yake ni ya 22.
Ni 11 mstari wake ni wa 22.
Inasema
Niko pale mwalimu, inasema,
ndiyo
je, hamna nyumba za kulia
hamuna nyumba za kulia.
na kunywea, au mnalidhalau kanisa la Mungu?
Twende, endelea. Muna nataka tuangalie, maana Pasaka si sherehe. Pasaka si sherehe. Ndio Paulo anauliza ya kwamba kwani watu hawana nyumba za kulia ama wanalidharau kanisa la Bwana? Ukijua uko na njaa unaambiwa enda ukule kwanza, alafu urudi kwa meza ya Bwana. Hiyo ni sheria. Hatua ya kwanza ni kutawadhana miguu sisi kwa sisi. Sasa tunakuja kwa meza ya Bwana. Maandiko inaendelea ikisema nini?
Maandiko inaendelea ikisema, kitabu ni Yohana,
Ndio. Wakorintho wa kwanza 11
Wakorinto wa kwanza 11:24 inasema kwamba naye akiisha kushukuru
piga 24. Ndio. Baada yake kushukuru ali nini?
akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Ulio ndio kwa sasa. Sikia, Yesu anasema baada ya kutawadhana sasa ni mkate. Akachukua mkate akaumega, akasema huu ndio mwili wangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yaani mwalimu, tunakumbuka Yesu kwa nini?
Ndiyo mwalimu,
Kwa Pasaka.
ndiyo,
Yesu anakumbukwa na Pasaka, sio Christmas. Haya, watu wamewacha Pasaka na wameshikilia Christmas. Yesu hakusema tukumbuke kuzaliwa kwake, hapana. Yesu anasema tukule Pasaka kwa ukumbusho wake. Hakuna birthday ya Yesu.
ndiyo.
Na ndio watu wamejiandaa kesho. Ati Yesu amezaliwa. Nani alikwambia? Nataka nikwambie leo huyo ni nani mnaenda kusherehekea kesho.
Hapo sasa
Haya, na si ulikuwa kwa Pasaka. Unafika aje kwa Christmas? Yesu anasema fanyeni hivi. Rudia hiyo 24. Inasema nini?
inasema, naye akiisha kushukuru
Ndio. Baada ya kushukuru akasema nini?
akaumega akasema, huu ndiyo mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Ndio. Ulio fanyeni. Tunakumbuka Yesu kwa nini?
Kwa Pasaka
Leo makanisa hawakuli Pasaka na Christmas haiwapiti. Na leo watu watalala kwa nyumba.
wanaenda mkesha.
Nataka kuambia ni kesha nani mnaenda. Leo watu watasikia.
Christmas haiko kwa Biblia. Yesu anasema tumkumbuke kwa Pasaka, akaumega mkate, akashukuru, alafu akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maandiko inaendelea ikisema nini?
Maandiko inaendelea ikisema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe Akasema, Akasema, kikombe hiki ni agano jipya Katika damu yangu.
Ndio. Baada ya kula akafanya nini? Nini? Wapi? Ndio.
Fanyeni hivi mnywapo kwa ukumbusho wangu.
kila Aya. Tufanye hivyo kila tunywapo kwa ukumbusho wa nani?
Wa Kristo Yesu.
Wanaokumbuka Yesu wanakula nini?
Pasaka.
Hiyo ndio birthday ya Yesu. Watu unaona shetani ni mjanja sana. Vitu watu wanafaa kufanya ndio hawazifanyi. Vitu Mungu amekataza zisifanywe ndio watu wanafanya. Leo utakosana hata na bibi kwa nyumba, hatujamnunulia nguo ya Krismasi. Tunanunua kwa ajili ya nani? Na nani alikudanganya Yesu alizaliwa 25 December? Yesu akaumega, alafu akachukua kikombe na anasisitiza, anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Huo ndio ukumbusho wa Kristo. Yesu hakuzaliwa 25. Luka 1:26.
Ni Luka 1 mstari wake ni wa 26.
Wacha tuulize mwezi Yesu alizaliwa. Susome.
Maandiko yanasema Mwezi wa sita.
Ndio. Ati mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Temuka.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda Mpaka mji wa Galilaya.
aka wapi? Ndio.
Jina lake Nazareti.
nani? Soma.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu.
Twende.
Jina lake Yusufu.
Soma.
Wa mbari ya Daudi.
Tulia kwanza. Ati mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Malaika Gabrieli akaendea nani?
Bikira Maria.
Akafika kwa Bikira Maria.
Ndio mwalimu.
Akaambia Bikira Maria, utashika nini?
Mimba.
Utashika mimba. Mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Tunataka kupiga hesabu Yesu alizaliwa mwezi gani? Yesu alikaa kwa tumbo 9 months kama watu wengine. Ndio?
Ndio.
Alikaa miezi 9 kwa tumbo. Sasa tunaanza kuhesabu. Mwezi wa sita, mwanamke akishika mimba mwezi